Dunia ina matajiri wengi, lakini tajiri namba moja kwa mwaka huu 2024 ni Bwana Elon Musk ambaye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 335. Ni pesa nyingi sana kwa pesa za Kitanzania. Na leo tutamwangalia yeye bilionea huyu Elon Musk na kampuni yake ya Tesla Motors, kampuni ya utengenezaji wa magari ambayo kampuni maarufu kwa sasa na kwa mwaka 2024 inatengeneza magari ghali zaidi duniani kwa mujibu wa vyanzo kadhaa ikiwemo Forbes. Tajiri huyu namba moja duniani kwenye mwaka 2018 dunia nzima ilifikiri kuwa yeye na kampuni yake ya Tesla itaenda kufilisika kutokana na namna ya uwekezaji wake. Makampuni makubwa ya kutengeneza magari duniani yalitabiri mambo makubwa kinyume na ambavyo sasa ilivyokuwa. Kianza na kampuni ya Mercedes Benz walitabiri itafilisika kabla majira ya joto. BMW akasema hawataweza kuzalisha kwa wingi. Chanzo kikubwa pia nchini Marekani hakikubaki nyuma. Chanzo cha Wall Street pia kilithibitisha kwamba kampuni ya Tesla na tajiri wake Bwana Elon Musk watashindwa kuzalisha au uzalishaji wao utakuwa na matatizo mengi. Haya yote ya kumfanya mwamba rudi nyuma. Alikaa binafsi na kujishauri, akasema, vipi maneno yenu mmemaliza kuzungumza? Basi subiri niwaonesheni kitu ambacho mimi naamini naweza kukifanya na ulimwengu mzima ukashangaa. Mwamba alichokifanya ilikuwa ni maajabu kwelikweli. Alibeba mto wake mmoja kulalia na nguo zake chache za kubadilisha. Makazi sasa alihamisha kutoka nyumbani kwake akayapeleka katika kampuni yake. Kitengo ambacho aliamini akimwachia mkurugenzi mtendaji kinaweza kamilika, sasa aliona aingie mwenyewe front ili kukagua kila kinachoendelea. Bwana aliweza kukagua katika kila sekta ya uzalishaji katika magari yake. Taaluma yake ya coding haikumwacha nyuma, alihakikisha kwamba anasimamia katika kodi zote za utengenezaji au za programu zote mpya ambapo zinapohitajika kubadilisha basi aliweza kubadilisha. Baadhi ya meneja wazembe na viongozi wote walikuwa wanashindwa kufikia maoni yake, aliwafuta kazi. Kuna siku wafanyakazi wake walikuwa wamemkuta ameloa oili mwili mzima kila sehemu, kama fundi wa gereji akirekebisha injini ya Tesla Model 3 ambayo naamini sasa hivi imekuwa inatamba sana kama soko na imekuwa ikienda vizuri katika upande wa masoko ya magari duniani, ambayo maenjinia wake wengine walikuwa wamekata tamaa nayo, lakini yeye aliingia fronti akarekebisha, akaweka mitambo sawa sawa. Elon Musk aliwaambia maenjinia wake wote, turekebisha ya matatizo ya kutokuaminika ama tufe au tuache kufanya kazi katika kampuni hii ya Tesla, na ili mkafanye shughuli zingine, na hapa mniache mwenyewe nikiendelea na kurekebisha hii mitambo mpaka niweze kufikia maono yangu. Kwa kweli juhudi ilikuwa ni kubwa. Kicheko kilianza kukoma katika sekta zote za magari ambazo zilikuwa zinaanza kuwadharau au kuwapuuzia. Data zake zilisoma ziko juu. Kwenye wiki ya kwanza waliweza kuunda magari 203 ya Tesla Model 3. Kufikia miezi mitatu walikuwa na uwezo wa kuunda magari 5,000 kwa wiki. Faida ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni robo ya mtaji mzima wa kampuni ya Tesla. Tesla toka kuwa kitu cha mzaha hadi ishaanza kuwa tishio katika sekta ya automobile. Elon Musk mwenyewe alishakukiri kupitia vyombo kadhaa vya habari akisema kuwa ilikuwa ni kipindi kigumu cha maumivu makali. Sijui, lakini labda nilikuwa kidogo nipo katika hali ya wazimu. Usichokijua kuhusu Tesla, tofauti na makampuni mengine yote makubwa ya magari duniani, makampuni kama BMW, Mercedes-Benz na mingineyo yana miaka takribani 100 na zaidi, lakini Tesla imekuwa ni miaka michache ambayo hata robo ya miaka hiyo haijafikia. Lakini tunapozungumzia Tesla kwa sasa, tunazungumzia kuwa ndo kampuni ambayo imefanya mauzo zaidi kuliko makampuni zingine zote, na ndo kampuni ya thamani zaidi duniani kuliko Toyota, GM, Ford na BMW zikiunganishwa zote kwa pamoja. Thamani yake haiwezi kuifikia thamani ya kampuni ya Tesla. Ni hatua kubwa kwelikweli, ni hatua kubwa na ya msingi na ya kuigwa kwa wafanyabiashara au wajasiriamali wote ambao wanataka kuwa kama Bwana Elon Musk. Tesla ni kampuni ya magari ambayo inatumia umeme. Hii yenyewe ni electric car ambayo yana mifumo ya kujiendesha, automatic pilot yenyewe na ulio sahihi. Maanake unapopanda gari ya Tesla ukiweka automatic pilot, unataka utoke hapo uelekeze kwenda sehemu nyingine, una uwezo wa kulala na pasina kuitilia shaka yoyote na usingizi mkubwa na ukafika pasina mifumo yote.
Na ndiyo kampuni ambayo inasema kwamba kuwa ina autopilot iliyo sahihi zaidi kuliko zote katika ardhi. Kwa miaka michache tu, Elon Musk amegeuza kampuni iliyochekwa na kila mtu, akithibitisha kwamba uvumilivu na maono yanaweza kubadilisha sekta nzima. Swala la kutokata tamaa ilikuwa ni priority kubwa kwa bwana Elon Musk. Mafanikio ya malejendi wengi ambao unawajua au unawafahamu wamefanikiwa ni kutokana na kwao kuwa na kutokata tamaa. Priority nyingi imekuwa kwao ni kutokata tamaa. Je, unajifunza nini kwa huyu bwana mkubwa Elon Musk? Tunajifunza kufanya kazi kwa bidii, tunajifunza kuto kukata tamaa katika swala zima la ndoto tunapozielekea. Msimuliaji wako siku ya leo bado ni mimi Hamisi Mtolya. Usisahau kusubscribe na kukomenti chini kama kuna maoni, maboresho yoyote, ili tuweze kuendelea kupata burudani zilizotukuka. Asanteni na kukaribisha sana, tunawapenda mno.